Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Watu wamekuwa na maoni tofauti sana. Maoni ni kwamba kila msikilizaji na kila shabiki anazungumza kila ambacho anakiona. Kwanza kabisa ni lawama kubwa kwa Kibu Dennis. Yaani kwa nani? Kwa Willy Essomba Onana. Onana anaonekana kulalamikiwa sana hata kwenye mitandao ya kijamii huku naona Onana analalamikiwa sana na baadhi ya mashabiki kwamba inaonekana yani kama hatoi kile kitu ambacho mashabiki wanataka wa atoe. Naona yani jana siku ile alianza siku ya Jumamosi alianza first 11. Lakini baadaye akaja kutoka. Wanamwangalia Luis Jose Miquissone, watu wanamlaumu sana. Yaani mmoja wa watu ambao wanalalamikiwa sana kwenye Simba ni hawa wawili, sana sana wawili. Luis Miquissone pamoja na Willy Essomba Onana. Vipi Dani? Ni kwamba anatafutwa mbuzi wa kafara tu.
Mimi siku zote huwa naamini kwamba kocha anapoenda kupanga kikosi cha kuelekea katika mchezo husika, maana yake anachozingatia ni performance ya mchezaji mmoja mmoja katika uwanja wa mazoezi. Ndicho ambacho kinakuwa kigezo cha kwanza ama credit ya kwanza ya kuweza kupata first 11 kuelekea katika mechi husika. Maana yake kocha Benchika alikaa chini na benchi lake la ufundi, lakini pia licha kukaa chini waliweza kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja katika uwanja wa mazoezi, na ndio maana hadi wenyewe wakakaa chini wasema kwamba huyu anastahili kuweza kuanza, Onana aanze badala ya Chama. Kwa nini lawama ziko kwa Luis Jose Miquissone? Luis Jose Miquissone, kama ambavyo kuna mshabiki mmoja amesema kwamba kama tungekuwa na Luis Jose Miquissone wa kipindi kile tungeweza kushinda. Na mechi hiyo ya siku ya Jumamosi ilikuwa inahitaji Luis Jose Miquissone, sio huyu ambaye sasa hivi tunaye. Luis Jose Miquissone ambaye sasa hivi tunaye ni Luis Jose Miquissone kumpatia mpira, akili yake ya kwanza anaanza kuwaza nitawezaje kuanza kutengeneza mashambulizi. Yaani kuna uwezekano asiende mbele lakini akarudi nyuma. Luis Jose Miquissone. Hata mwenye mtazamaji wa kwenye mechi hiyo utaona Luis Jose Miquissone ni mpira gani ambao aliweza kupatiwa akaupeleka mbele moja kwa moja. Yaani karibu mpira wake yote akipatiwa anaanza kwamba ni kwa namna gani tunaweza kutengeneza mashambulizi. Lakini Luis Jose Miquissone kipindi kile anamfunga Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni Luis Jose Miquissone yule ambaye kuweza kumpatia mpira, cha kwanza akili yake anawaza kwenda kulisakama lango la mpinzani. Maana yake haijalishi kuna watu watano, kuna watu wanne, alikuwa anatembea na kijiji. Lakini sasa hivi Luis Jose Miquissone sio wa kipindi hicho. Maana yake ni kwamba performance yake imeweza kushuka. Kocha ndiye ambaye anayejua kwamba ni nani ambaye ataweza kuanza naye. Anaanza naye kwa staili gani? Tunaangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja kuanzia katika uwanja wa mazoezi. Sehemu ya kutokwenda kuperform kila ambacho mwalimu angeweza kukuonyesha, maana yake ni kwamba kuna sehemu mwalimu haujaweza kumuelewa vizuri, ama kuna sehemu mwalimu mbinu zako wapinzani wamekuwa wepesi kuweza kuzielewa. Tulisema kwamba Jwaneng Galaxy mfumo ambao wanaotumia ni mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao unapoenda kushambulia timu inakuwa na wachezaji watatu mbele. Hapo pa katikati kunakuwa na watu wangapi? Watatu. Lakini pale timu ambapo ikiweza kupoteza mpira, maana yake watu wanakuja kujilinda, katikati wanakuwa watu watano, alafu nyuma watu wanne, anabakia mbele mmoja. Na ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Maana yake hawa walikuwa ni kwamba wanakuachia ucheze katika maeneo ambayo hayana hatari. Ukikaribia katika maeneo ya hatari wanakuwa wao wepesi kuweza kuchukua mpira, na ndicho ambacho mara nyingi Simba au Onana alikuwa haonyeshi kila ambacho wana Simba alikuwa anatamani kuweza kukiona kutoka kwa Essomba Onana, kwa sababu katika maeneo ya madhara wao Jwaneng Galaxy walikuwa hawakuruhusu kuweza kuwazuru. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alionekana kama vile hana msaada mkubwa sana, ndio maana hata mashabiki wakaanza kumlaumu. Lakini siku zote mashabiki ni kwamba shabiki wa mpira siku zote anatamani matokeo mazuri. Timu ikipata matokeo ni ya kwao, lakini timu isipopata matokeo ni ya kocha na benchi lake la ufundi na wachezaji sambamba na viongozi wa klabu husika. Na ndio maana mpaka sasa hivi namlaumu nani? Essomba Onana. Lakini kama Onana katika mechi hiyo ya Jwaneng Galaxy kama angeperform vizuri na akatengeneza labda nafasi, aidha akatengeneza nafasi za assist ama yeye mwenyewe akafunga, mimi na imani mpaka asema mashabiki wa Simba wangekuwa wanamsifia Onana, lakini pia huenda wangemponda yule kocha ambaye amepita kwamba kwa nini hakumwamini Onana. Kwa hiyo situation ya mashabiki kumzomea mchezaji, kocha, viongozi na wachezaji Hii yenyewe ipo kwa sababu wenyewe wanachotaka ni kwamba timu ipate matokeo, na timu ikipata matokeo inakuwa ni ya kwao, lakini kama ikienda against, wasipopata matokeo, timu inabakia kuwa ya mwalimu.